Question arises, and we must investigate also what is the law of South Africa says. How can a city in South Africa be 80% foreign nationals?
Bado ninasalia kwako Maggid Mjengwa. Upi ni mtazamo wako katika uwajibikaji wa serikali ya Afrika ya Kusini katika mashambulizi ambayo yanaendelea nchini humo? Tumeona viongozi mbalimbali akiwemo naibu waziri wa usalama akitoa matamko ya chuki dhidi ya wageni. Lakini pia tumeona Rais Cyril Ramaphosa ameonekana kana kwamba hajawajibika vya kutosha katika hili. Yapi ni maoni yako pengine Maggid?
Tuna siasa pia, lakini pia tunaliona tatizo ambalo pengine sio la Afrika Kusini tu. Tunaanza kuona hizo dalili za nchi zetu hizi za Afrika kukutana na hali hiyo ya unakuwa na kundi fulani katika serikali lenye uelewa, lakini kundi lingine hasa la mawaziri vijana, viongozi vijana ambao hawana uelewa wa historia na dunia ilivyo, wanaweza kutoa kauli zenye kukanganya, lakini hawa pia wanawapiga kura na ambayo nchi inawahitaji. Sasa unamwona naibu waziri wa masuala ya usalama anaongea vitu vya kipuuzi kabisa. Hili ndio zao la jamii ya Afrika Kusini. Huyo naye ni kijana na hana uelewa, na yeye anadhani 80% ya mji wa Afrika Kusini umeshikwa na wageni. Wageni hao wageni hao kutoka nje ya Afrika Kusini, kwa maana wa Afrika wengine, na akawa anahoji kwamba hakuna hali kama hiyo katika dunia, katika nchi nyingine yote duniani. Ni hoja za kipuuzi, hazina uhalisia, lakini zinatolewa na waziri mwenye dhamana. Sasa nikisema katika nchi nyingine za Kiafrika tunapata sasa viongozi vijana ambao hawana uelewa wa kihistoria, masuala ya kihistoria, ambao pia wanaweza kuwa wanatoa kauli zenye kuchochea tofauti za kidini, za kikabila, za kimataifa, za kitaifa na kuleta hali hiyo ya sintofahamu na vurugu, kwa sababu ni viongozi after all.